Bwana asifiwe. Walioamini walizipokea hizo ahadi. Kwa hiyo kitakachokusaidia ni uwe na imani, uwe na imani, uwe na imani ambayo itasababisha lile neno ambalo unaenda kulisikia leo likaweze kuleta majibu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani yako ndio itasababisha lile neno ambalo utaenda kusikia leo liweze kuleta majibu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona kwa hiyo kama utaitii, kama ujumbe, kama utaitii sauti ya Mungu, kama utaitii sauti ya Mungu, atatimiza agano lake kwenye maisha yako. Kama utaitii sauti ya Mungu. Unajua kuna kusikia na kuna kutii na kuna kutokutii. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi watu wanasikia sauti ya Mungu lakini hawatii. Haleluya.
Amen.
Watu wanasikia sauti ya Mungu lakini hawatii. Mungu anasema na wao wafanye A, B, C, D, na wanasikia lakini hawatii. Yawezekana ikawa ni kwamba ni imani hawana ama imani yao haina nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisikia hiyo sauti imesema na wewe, kama ni agano ama ni ahadi ambazo Mungu ameahidi kwenye maisha yako, zitatimia kulingana na imani ulio nayo au imani ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Hiyo ukisikia sauti ya Mungu na kuitii, ahadi za Mungu zitatimia kwenye maisha yako. Ukisikia sauti ya Mungu na kuitii, hata kama ni agano ameweka na wewe, lazima litatimia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Naomba tu mtu mmoja anisomee kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo chapter 12 kuanzia verse 1. Mwanzo 12 kuanzia verse 1. Walisomee Mwanzo 12 kuanzia verse 1 mpaka 4.
Nitasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe mbarikiwa, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaongea na Abrahamu. Anamwambia, toka katika nchi unayoishi. Mimi sijui Abrahamu ile nchi alikaa miaka mingapi, lakini inaonekana alikaa hapo tangu kuzaliwa. Amekuwa mtu mzima, ana mali, yeye ni tajiri, ana vitu vingi, ana wanyama, ana mifugo. Na alikuwa na ndugu yake mmoja anaitwa Lutu. Na mahali pale naamini kwamba Ibrahimu alikuwa amezoea kuwa mahali pale Harani. Maanake alifanikiwa pia. Haleluya.
Amen.
Alibarikiwa. Sio kama alikuwa maskini. Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu ameongea hapa asubuhi kwamba tunaenda kanisani kwa sababu tuna matatizo. Tunaenda kwa Mungu kwa sababu tuna shida. Wakati tunaomba sana, tunalia sana, utaona mtu yuko kanisani amegaragara huko chini amechafuka, analia, utafikiri ni Roho Mtakatifu ameshuka, kumbe ni shida zinamtesa.
Haleluya! Kumbe ni shida zinamtesa. Lakini angalia Ibrahimu, huyu ni tajiri, ana mifugo, ana kila kitu, ako mahali ametulia. Kama vile unaweza kuwa uko kwenye biashara yako pale, uko pale kazini pale na umetosheka pale. Haleluya! Maisha ni mazuri, yanaenda sawa, kila kitu kiko sawa, kiko sawa. Lakini angalia, Mungu anakuja anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi yako, toka uende katika nchi nitakayokuonyesha. Hapo mahali ambapo umezoea, toka hapo. Kwenye biashara toka hapo, kwenye kazi toka hapo, mahali unapoishi toka hapo, kwenye mji toka hapo. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Mungu amesema nao siku nyingi, mara nyingi sana, katika maeneo ambao walioko wanafanya biashara, kazi, wanapoishi, Mungu amesema na wao waondoke pale, lakini kwa sababu macho yao yanaona mahali walipo na kile walicho nacho, wamekataa kuondoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Wameng'ang'ania hapo, na kumbe Mungu anataka kuwatoa pale, alafu awapanue waongezeke viwango hadi viwango vingine, lakini macho yao yanaona wapi? Pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna huyu mtu anaitwa Ibrahimu. Sasa hakuwa anaona pale, alikuwa hapa na kila kitu, ana mali, lakini Mungu anamwambia ondoka, uende katika nchi nitakayokuonyesha, na mimi huko nitakubariki. Akulaani nitamlaani, akubariki nitambariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni agano la Mungu anaweka na Ibrahimu, kwa sababu kuna mahali anamtoa alipokuwa ampeleke mahali pengine ambapo ni pageni, ni nchi nyingine, lakini Mungu amemwahidia baraka mahali ambapo anampeleka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome pale, anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Yaani pale kwa wazazi akate mawasiliano, aondoke. Kwa jamaa zake aondoke. Anamwambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki ukiondoka pale. Anamwambia uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Uende mpaka nchi nitakayo, sio utakayoona wewe, ili nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka mahali unapoenda, napokupeleka huko, nitakufanya uwe taifa kubwa na nitakubariki. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwe, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Haleluya.
Amina.
Abrahamu anasikia sauti ya Mungu, anachukua hatua ya kuondoka. Biblia inasema kwamba alikuwa na miaka 70 anapotoka katika ile nchi ya Harani. Haleluya.
Amina.
Mungu ameweka agano na yeye ya kwamba nini, zile baraka alikuwa nazo kule Harani hazimtoshi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu hata kama Ibrahimu alikuwa na zinamtosha, lakini Mungu anaona hazimtoshi. Bwana asifiwe. Anataka kumpeleka ili ambariki zaidi zaidi, na anamwambia kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo Ibrahimu anaenda kumiliki. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya kwa Abrahamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na Abrahamu akachukua hatua, anaondoka, na Biblia inasema kwamba Lutu akaondoka pamoja naye. Bwana asifiwe. Mimi sijui mahali ulipo kama kuna siku ambapo Mungu ashawahi kukuongeleza akakwambia ondoka, na unaona ni kana kwamba Mungu ana mahali hapo kuonyesha uende, unaona ni kana kwamba huko sijui huko, yaani hauamini ile sauti ya Mungu ambayo amekuongelesha nayo kwamba ondoka nitakubariki, hauamini. Umeendelea kama mahali ulipokuwa, japokuwa hapo kazini mshahara unaopata hautoshi, hapo unapofanya biashara japokuwa haiendi vizuri, bado umechanganya na madeni, unadaiwa mahali ulipo hapo unapofanyia kazi na hiyo biashara, mambo yako sawa, wewe unaona nikaona kwamba mambo yako sawa, lakini Mungu anakuambia ondoka hapo, na maana nataka uende na huko nitakubariki na utakuwa taifa kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, Mungu ni mwema sana. Inawezekana mahali ulipo na panafaa sana, panatosha, lakini Mungu anaona kwamba hapatoshi. Ni vizuri kama watoto wa Mungu kuwa makini sana na kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu huwa anaongea na watu wake. Haleluya. Na wakati mwingine anaweza kuongea ukakosa kumwelewa, ukakosa kusikia. Kwa ni vyema kabisa kutamani kuwa na ushirika na Mungu, ili hata wakati ambapo anaongea na wewe upate kumwelewa ni jambo gani unafaa ufanye kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe. Na ni wapi unatakiwa ufanye. Wakati mwingine hata kwenye huduma tunaweza kwenda kabla Mungu hajatuonyesha mahali ambapo tunaenda. Tunapofika kule tunakutana na mambo ni magumu. Tunaanza kumwambia Mungu, wewe ndio uliyenituma. Mungu akiwa mbinguni anashangaa, anashangaa. Mimi sijawahi kukuambia nenda hapo, sijawahi kukuambia nenda kwenye huo mji, sijawahi kukuambia nenda kwenye hiyo nyumba. Mungu anashangaa. Mahali ambapo ulienda kufanya hiyo biashara, haukumshirikisha Mungu akwambie ni wapi unaenda kuanza hiyo biashara, au ni biashara ya aina gani utafanya. Mahali ambapo ulienda kuomba hiyo kazi, haukumuuliza Mungu ni wapi. Ndio maana baada ya kuanza biashara hapo mahali, hiyo biashara haikuendelea, ukachukua mpaka loni, pesa ulizochukua za watu zikaishia hapo, ukafilisika. Bwana asifiwe. Pale kazini mahali unaenda kuandikwa kazi, kwa sababu huko kwa Mungu, ndio maana umekutana na challenge mpaka bosi anataka kuambia ili nikupe hii kazi lazima unipe rushwa, na rushwa ambayo anakuitisha ni rushwa ya ngono. Kama ni dada na anaitisha pesa. Bwana asifiwe. Sababu haukumuuliza Mungu akakupa direction ni wapi ambapo unafaa uende ukafanya hiyo kazi na ni kazi aina gani unafaa ufanye, ni wapi ambapo unafaa ukafanya biashara na ni biashara aina gani unatakiwa ufanye, ni wapi ambapo utaenda kufanya hiyo huduma na ni huduma gani wewe ni mtu nimekuita usimame kwenye eneo gani. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kama watoto wa Mungu tunajipata kwenye challenge. Mambo yanakuja yanakuwa ni magumu, hatufikii kile ambacho tunataka kufika, kwa sababu sisi tunavyoona sio kama vile ambavyo Mungu anaona. Anasema kwamba mawazo yake sio kama mawazo yetu. Haleluya. Mungu anasema mawazo yake sio kama mawazo yetu. Mungu anatuwazia mema, anatuwazia mambo makubwa, na sisi tunaona mambo madogo. Bwana asifiwe. Mungu anakuona ukiwa unaenda mpaka ng'ambo kufanya biashara, kuleta makontena. Mungu anaona ukiwa na supermarket. Mungu anaona ukiwa na watoto wengi. Mungu anaona ukiwa umebarikiwa, lakini unajiona ukiwa masikini kwa sababu watu wawe kwenu ni masikini. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unaona, Mungu anakuona ukiwa na nyumba nzuri na mjengo mzuri, lakini kwa sababu kwenu hawajawahi kujenga nyumba ya mawe, wewe unaona ni wewe unafanana na watu wa kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ni vizuri sana kumwelewa Mungu wako ni Mungu aina gani na ukubwa wake na uwezo alio nao na mambo ambayo anaweza kufanya kwenye maisha yako kama utamwamini. Ibrahimu alimjua Mungu wake, ndio maana anaambiwa ondoka, hata kama alikuwa na mali, lakini amesikia sauti ya Mungu, anaifuata sauti ya Mungu impeleke mahali ambapo Mungu amemwambia anataka kwenda kumilikisha na hata kumbariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Wapendwa, Mungu wetu ni mzuri sana na ni mwema sana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo chapter 13 kuanzia verse 1. Mwanzo 13 kuanzia verse 1. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mwema, Na Mungu wetu ana mpango mzuri na maisha yetu. Mwanzo 13 kuanzia verse 1. Ni vizuri sana kabla hujafanya jambo usikie Mungu anasema nini na wewe.
Amen.
Karibu.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake kwanza, mahali palipokuwa hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu.
Amina.
Amen.
Tuanzia verse 4. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Biblia inasema kwamba Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho. Kumbuka hajui mahali anaenda, lakini sauti ya Bwana amesikia. Na Lutu pamoja naye mpaka kusini, na ndugu yake Lutu akaandamana naye. Basi tu. Na Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Abrahamu hakuwa maskini, alikuwa ni tajiri, fedha, mifugo na dhahabu. Alikuwa anajulikana mji ule, alikuwa na jina kubwa kwenye mji ule, watu walikuwa wanamfahamu kwenye mji ule. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini amesikia sauti ya Mungu, hajui mahali anakokwenda, vile hajawahi kuona huko, hajawahi kufika, lakini anamwamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anaondoka. The Bible says alikuwa na fedha nyingi na mifugo mingi na dhahabu nyingi, alikuwa amebarikiwa Ibrahimu, lakini amesikia sauti ya Mungu wake. Haleluya. Ndio maana anachukua hatua, akaondoka, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai, na hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya. Mungu anampeleka mahali ambapo anataka akambariki, lakini Ibrahimu anachukua hatua ya kuondoka kwa sababu anamwamini Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ili pia Mungu atimize ahadi na agano lake kwako, lazima imani yako ifanye kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana imani ni kuhatarisha. Ingekuwa ni wewe leo ungeondoka, maana fedha unayo, una mifugo, una dhahabu, ungeondoka. Mungu, niende wapi? Tena wakati mwingine ungesema hiyo sauti labda ni ya shetani. Haleluya. Ndio maana kwamba kuna watu wengi ambao Mungu ameongea nao, lakini kwa kutokujielewa wako mahali ambapo sio sahihi, wasingekufa wale. Wengine leo ni masikini kwa sababu waliposikia sauti hawakuelewa, hawakuitii. Wengine biashara wanazofanya ni kwa sababu ni chache, hazina maana kwao, hazijawapeleka mahali popote, hawajajifurahia kwa sababu hawakusikia sauti ya Bwana, hawakuitii sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Lakini Ibrahimu baraka ambazo ako nazo hazimfanyi kwa sababu ya yeye kutokuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Lakini nachokiona hapa ni kwa sababu nini? Ibrahimu alimwamini Mungu. Haleluya. Ndio maana akasema hata kama nina mali, nina mifugo, nina dhahabu na fedha, nitaondoka nazo niende mahali ambapo Mungu anataka niende. Maanake ameshasema huko atanibariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti ya Bwana ni kwamba huko atambariki, na hicho ndio kitu ambacho Ibrahimu anafuata, baraka ambazo Mungu amemwahidi, agano ambalo Mungu ameweka na yeye, ndio analifuata Ibrahimu. Ibrahimu anakuwa mtiifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wamekosa kuona baraka za Mungu kwenye maisha yao kwa sababu ya kutokuwa watiifu.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kosa kuwa watiifu.
Tutaona wengine wanataka kabisa Mungu aongee na wao kama Mungu, lakini Mungu anatumia watumishi wake kukuletea habari zake, na ukitii watumishi wake ndipo ambapo unaenda kufanikiwa. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 20 verse 20, naomba nisomee pale, naomba maana Mungu amenipeleka pale na sababu. Yaani Mungu ameweka mtumishi mbele yako, ukimwamini yeye ndipo agano la Mungu litaenda kutimia katika maisha yako. Maanake Mungu ameshaahidi, nitakubariki. Haleluya. Nitakubariki. 2020. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Akisema ndiyo, anamaanisha, sio kama wanadamu.
Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amina. Sikiliza kile ambacho Yehoshafati anaambia watu. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Aminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Haleluya. Na kwa Mungu sema na wewe leo hii kwa kupitia watumishi wake. Neno ambalo unalisikia leo, nimetumwa nikuletee habari ya kwamba Mungu kuna agano ameweka na wewe, ya kwamba kama vile ambavyo umeokoka na umeshaachana maisha ya dhambi, Mungu amekusudia kukubariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kitakachosababisha hizi baraka zitimie kwenye maisha yako ni kusikia sauti ya Mungu na kuweka imani kile ambacho ulikuwa unakitaka kwenye maisha yako, Mungu ataenda kufanya, manake ahadi ya Mungu ni amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yehoshafati anaambia watu, mnamwamini Mungu ndiyo mtathibitika, mtakuwa imara, lakini ili mfanikiwe, amini na manabii wake. Unayeniona leo hii nikitamka baraka, ukiamini utabarikiwa. Nikitamka uponyaji, ukiamini utapona. Nikitamka kufunguliwa, ukiamini utafunguliwa. Maanake mimi tayari ni nabii wa Bwana, nimetumwa nikuletea habari za Mungu ambazo zitaenda kuwa msaada kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na Abrahamu alisikia sauti akaamini, akachukua hatua, akaondoka.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palikopokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Na hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile kitabu cha Mwanzo chapter 15 kuanzia verse 1. Mwanzo 15 kuanzia verse 1. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu.
Amen. Nitasoma. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, likanena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami nitaenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Unaenda mpaka verse 6.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likanena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, Kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Amina. Sikiliza, Ibrahimu baada ya kutoka kwenye nchi ile aliyo Mungu aliyomwambia atoke, Biblia inasema kwamba alikuwa na fedha na dhahabu na mifugo, alikuwa amebarikiwa. Lakini Ibrahimu, kumbuka, ana shida moja. Pamoja na kubarikiwa, Ibrahimu hana mtoto. Haleluya, hana mtoto. Bwana asifiwe. Alikuwa amebarikiwa na mali, lakini hakuwa na mtoto. Lakini ahadi ya Mungu iko pale pale. Anamuuliza Mungu, ndiyo mimi naendaje? Unanibariki, unanibariki Baba, lakini baraka hizi unazonibariki nazo, atakaye mimi ni mwingine, si yule ambaye ametoka kwenye kiuno changu. Mimi Baba sina mtoto. Haleluya. Mimi Mungu sina mtoto, umeniambia utanibariki, ndio nimetoka, nina pesa, nina mifugo, nina dhahabu, lakini sina mtoto. Atakaye nirithi ni yule ambaye sio ametoka kwenye viuno vyangu. Bwana asifiwe. Na tatizo la watoto hili limesumbua watu wengi sana, hata leo linasumbua watu. Kila mwanamke anayetaka kuolewa na mwanaume ambaye anataka kuoa anatarajia baada ya ndoa apate watoto. Haleluya. Baada ya kuolewa, baada ya kuoa apate watoto. Ibrahimu pamoja na kuwa na fedha na dhahabu na mifugo, hakuwa na furaha. Hakuwa na furaha. Sababu akiangalia mali ako nazo, lakini hana watu wa kula zile mali, hana watoto wa kula. Aliokuwa nao ni kina Lutu, marafiki ndugu zake tu. Lakini alikuwa anatamani kabisa kuwa na uzao wake ambao atafurahia ile mali, atafurahia ile mali ambayo ako nayo. Ndiposa anafika hapa anamwambia Mungu, ndiyo umesema. Sema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mungu anamwambia Abrahamu, usiogope. Aliona hofu ndani yake, anamwambia kwamba mimi ni ngao yako, ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Ibrahimu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Yaani Abrahamu anaona kama miaka imesonga, imeenda na mali anayo ni mingi, lakini atakayeiacha ataiacha watu ambao sio waliotoka kwenye viuno vyake. Haleluya. Kaambia Mungu, utanipa nini na hali mimi naenda sina mtoto? Abrahamu akasema, tazama, huku ndipo uzao na mtu atakayezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Hujanipa uzao Baba, itakuwaje? Na anayetakiwa arithi mali yangu yule ambaye ametoka kwenye viuno vyangu ni uzao wangu. Bwana asifiwe. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mungu anampa uhakika ya kwamba ndiyo, unaona huna mtoto, lakini atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mali yako haitarithiwa na mtu ambaye hajatoka kwenye viuno vyako. Bwana asifiwe. Mungu anamhakikishia ya kwamba usiogope, usiogope Ibrahimu, hata kama huna mtoto usiogope, kwangu kuna watoto wengi. Bwana asifiwe. Mungu anamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni ukazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mtu anayeambiwa hana mtoto hata mmoja, alafu ni mzee, anaambiwa hesabu nyota huko mbinguni. Sijui kama ushaamka asubuhi na mapema kabisa ukaangalia huko juu kuna kuwa na nyota mingi nyingi, alafu anamwambia hesabu, ni kitu hakihesabiki. Lakini Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama hizo nyota ambazo umeziona. Haleluya. Ahadi ya Mungu. Yaani unaona huna watoto, unaona wewe ni tasa, lakini Mungu anaona ukiwa na watoto. Haleluya. Unaona hauna ndoa, Mungu anaona ukiwa na ndoa. Unaona hutaolewa, Mungu anaona ukiolewa. Unaona hutaoa, Mungu anaona ukioa. Bwana asifiwe. Unaona hauna kazi, Mungu anaona una kazi kubwa. Unaona huna biashara, Mungu anaona una biashara.
Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona ukiwa mdhaifu, umeteswa na magonjwa yamekusumbua, yamekutesa, Mungu anaona ukiwa mzima, ukiwa na afya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani vile unavyojiona sio vile Mungu anavyokuona. Yaani Ibrahimu ana mali, lakini anaogopa ile mali watakao vipi? Sio walio, sio uzao wangu, ni watu wa nje. Mungu anamwambia usiogope Abrahamu. Kumbuka nilikwambia toka, nitafanya kwa baba wa mataifa. Yaani Abrahamu ameshasahau kwamba Mungu alimwahidi kwamba atakuwa baba wa mataifa. Ameshasahau, anaogopa. Mungu anakuja anamwambia Abrahamu, usiogope, usiogope. Tazama mbinguni, haleluya. Hesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Alafu anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Vile unavyojiona mtu wa Mungu, sio vile ambavyo Mungu anakuona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Vile unavyowaza sio vile ambavyo Mungu anakuwaza.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie, jua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Jua kwamba wewe ni mtoto.
Haleluya. Mwambie tena kwa sauti kubwa, jua kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Haleluya. Na ahadi za Mungu kwenye maisha yako ni chungu nzima.
Amen.
Haleluya. Hazihesabiki kama vile ambavyo nyota za mbinguni hazihesabiki. Na ahadi za Mungu kwenye maisha yako hazihesabiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Vile unavyojiona sio ndivyo Mungu anavyokuona. Mungu anamwambia usiogope. Haleluya. Sikiliza kilichomsaidia sasa pale chini, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Verse 6, sikiliza, weka alama pale. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Haleluya. Bwana alipomwambia watoto wako, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, Biblia inasema kwamba Abrahamu akaamini, ikakuwa ni haki yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Imani ya Ibrahimu ilimpa haki ya kupata uzao kama nyota za mbinguni usiohesabika. Haleluya. Ambapo mimi na wewe leo hii ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi na leo tuliokoka leo hii ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Angalia kile kitabu cha Romans chapter 4 verse 13. Romans 4:13, tusome pale. Ujue kwamba wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Ya hizo ni ukumbuke leo kwamba sisi ni kati ya baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahimu, ni kati ya watoto ambao Mungu alimwahidia Ibrahimu ya kwamba uzao wake utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni usiohesabika, ambapo ni mimi na wewe ambapo ni watoto wa Mungu tuliomwamini Yesu leo hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Nasoma. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndiyo warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa.
Twende mpaka 17.
Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe katika njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani.
Kwa imani. Wakati ambapo Ibrahimu anapewa hii ahadi kwamba watoto wake watakuwa kama nyota za mbinguni, sisi hatukuwepo. Haleluya! Lakini tunakuja kuzaliwa, tunamwamini Kristo. Tunapomwamini Yesu tunafanyika watoto wa Ibrahimu kwa imani. Kwa imani. Ile ahadi ya Mungu inatimia kwamba uzao wa Ibrahimu utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Bwana asifiwe. Nigeukie jirani yako mwambie wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Mwanzo 17 kuanzia 1. Ndio nikwambia ahadi ya Mungu ukiwa mwaminifu lazima itatimia. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 17 kuanzia verse 1.
Nitasoma. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii inayokaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Amina. Biblia inasema kwamba Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, 90 na ngapi? Na 9. Bwana akamtokea Abrahamu. Hiyo miaka imeenda karibu 100. Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukae mkamilifu. Nini? Akawe mkamilifu. Uende mbele yangu ukae mkamilifu, ili agano la Mungu litimie kwenye maisha yako, ili ahadi ya Mungu itimie katika maisha yako. Lazima uwe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Baada ya Ibrahimu kuwa mkamilifu, Mungu anamwambia kwamba nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mungu anamwahidi, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Jambo la pili, Mungu anambadilishia jina. Badala ya kuitwa Ibrahimu, anaitwa Ibrahimu, jina ambalo linaenda kuandamana na baraka ambazo Mungu anaenda kuachilia juu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Ibrahimu ambaye hana mtoto anakuwa baba wa mataifa, na wafalme watatoka wapi? Watatoka kwake. Ahadi ya Mungu inaenda kutimia. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Mungu anamwambia Ibrahimu, agano langu kwa kuwa umekuwa mkamilifu nitalifanya imara kati yangu mimi na wewe, na sio wewe tu, na pia uzao wako. Angalia vile ambavyo Mungu ni mzuri. Anaweka agano na wewe na analifanya imara kwako na pia kwa uzao wako, kumaanisha kwamba kama umebarikiwa hata watoto wako watakuwa wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Sema baada yako na vizazi vyao mpaka vizazi vya watoto wako pia watakuwa wamebarikiwa, kwa agano la milele kwamba nitakuwa Mungu Na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, na nami nitakuwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Ahadi ya Mungu katika maisha ya Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu. Ukienda kusoma basi sikia vile ambavyo sasa Mungu anaenda kutimiza hiki, anamwambia Mungu akamwambia Ibrahimu, Sara mkeo, sikiliza hii, Sara mkeo hutamwita jina lake Sara, kwa kuwa jina lake litakuwa, hutamwita tena Sara, Sarai. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita tena jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Yaani wakati mwingine Mungu anapokubariki lazima majina ibadilike. Haleluya. Kwa nakuta maskini watakuita tajiri.
Amen.
Kwa nakuta haufai watakuta unafaa. Kwa nakuta mlevi watakuta mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa nakuta kahaba watakuta ni mwombezi, intercessor.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka za Mungu zinabadilisha historia ya maisha yako, zinabadilisha mpaka majina ambayo watu walikuita majina mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nasema nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Haleluya. Bwana asifiwe. Nami nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme na wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Haleluya. Hili jambo la mshangaza Ibrahimu kwamba na miaka 100 nimezeeka sasa hivi. Haleluya. Mimi sio kijana. Alafu Mungu anasema kwamba nitakuwa na mtoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, yeye mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani Ibrahimu miaka 100, mama miaka 90. Haleluya. Ibrahimu anajiuliza maswali, kunaweza kupatikana uzao tena? Haleluya. Miaka inafanya Ibrahimu haone ni kana kwamba inawezekanaje? Sara inawezekanaje? Miaka 100, miaka 90, kama vile ambavyo leo hii hata wewe unajiwazia. Kule kwetu nyumbani hawajawahi kuwa na nyumba ya mawe, mimi nitakuwa na nyumba ya mawe. Kule kwetu hawajawahi kuwa na biashara kubwa, mimi nitakuwa na biashara kubwa. Kule kwetu hawajawahi kusoma mpaka wakafikia hali ya kuwa hata rais wa nchi au mawaziri, mimi itakuwaje? Unajiuliza maswali mengi, lakini Mungu ana mpango mwema na maisha yako. Haleluya! Liamini neno la Bwana lilete mabadiliko kwenye maisha yako. Vile ambavyo unalisikia na kuliamini, ndio hivyo litakavyofanya kazi kwenye maisha yako. Ili neno ni Mungu mwenyewe. Akisema atakubariki, utabarikiwa. Sikiliza, Ibrahimu anacheka na miaka 100 inawezekanaje? Sara na miaka 90 inawezekanaje kupatikane mtoto? Bwana asifiwe. Hata ingekuwa ni wewe leo hii ungejiuliza maswali kama hayo tu. Haleluya. Lakini hili ni agano la Mungu na yeye. Maanake kwa Mungu hakuna jambo lililo ngumu asiloliweza. Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Kwa Mungu nini yote yanawezekana. Sikiliza basi hiki. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anamwahidi Abrahamu atafanya agano na Isaka. Mungu ni mwema wapendwa. Haijalishi maisha unayoishi, haijalishi magumu ambayo unayapitia, haijalishi vile ambavyo umeteseka, lakini Mungu ni mwema, na Mungu ana mpango mzuri na wewe, na Mungu.
Anaweza kufanya yasiyowezekana yanawezekana. Hata kama unaona kabisa miaka imeenda, anasema kwamba atarudisha ujana wako kama tai. Haleluya! Umeolewa, umekaa miaka mingi haujapata watoto, inawezekana miaka 5, 6 mpaka 10 hujapata watoto. Watu wanakuita tasa, watu wanakuchekelea, watu wanasema kwenye familia, mpaka wakwe zako wanasema kwamba unajaza choo, unajaza choo. Najua unapitia magumu, lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha uliokuwa unaitwa tasa ukaitwa mama mwenye watoto wengi. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ndiyo, wamekucheka, wamekudharau, wakwe, mawifi wamesema unajaza choo, lakini Mungu akisema ndio, hakuna anaweza kupinga. Haleluya!
Amen.
Ukimwamini Bwana, hata kama wewe ni tasa, utaenda kubeba mimba na utazaa watoto wengi, kama Sara aliyekuwa na miaka 90 aliweza kubeba mimba. Mama mzee amekunjama, haoni, hapataki tena hata mshahara wa mwezi hapataki tena. Lakini imagine Mungu anaenda kufanya muujiza, anamrudisha anakuwa kijana, wanaenda tena honeymoon na Ibrahimu, wanaanza kusherehekea kama vijana, wanaenda tena honeymoon, haya wanacheka pamoja, wanafurahia tena pamoja, mambo yanakuwa sawa. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya nini? Ya uwezo wa Mungu ambao ako nao ili kutimiza ahadi zake katika maisha ya watu wake. Usikate tamaa. Haleluya!
Amina.
Usikate tamaa, endelea kumngojea Bwana, endelea kumwamini Mungu. Ibrahimu alingojea miaka 100, Sara miaka 90 alingojea. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amina.
Alingojea, alimwamini Mungu. Haleluya!
Amina.
Na kama huna Mungu, mwamini Mungu leo, mpokee Mungu leo ili uone ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Wacha kung'ang'ana kwenye dini. Haleluya!
Amen.
Ambao